Kubwa miradi. Miradi hii ni miradi ya fedha zetu sisi wenyewe. Kama ni kituo cha afya, kama ni dispensary, kama ni shule, na fedha zimekuja, tuzisimamie zile fedha vizuri. Kwanza thamani ya fedha ionekane. Na saa nyingine tu mtu asidoubt mradi. Unajua kuna mradi unauona mtu kuangalia kwa macho mpaka unaona ziada. Sio unaeleweka. Unaona hapa imetoka milioni 20, wewe unaona milioni 30 kwa macho. Ndio hicho tunasema watu waongeze thamani. Sio unaambia mradi milioni 20, wewe unaona milioni 5 kwa macho. Usimamizi wa miradi. Swala la kwanza ubora, swala la pili muda. Kwa hiyo miradi, ndugu zangu, miradi hii ya umma ni kwa ajili ya kusaidia wananchi wa kawaida. Ikichelewa ni changamoto, ikifanywa chini ya kiwango ni changamoto, na kwa sisi tumepewa dhamana ya kusaidia na wananchi kusimamia, ni lazima tukasimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, salamu zangu za mwisho zipo kwenye swala zima la makusanyo ya mapato ya ndani. Mwaka jana, mwaka uliokwisha, baadhi iliyokwisha, ilikusanya kwa asilimia 89 bajeti yake ya mwisho. Mwaka huu nafahamu Karagwe utakusanya kama 2.9 au 2.6 bilioni. Mpaka sasa ni asilimia 20 tu ndio iliyokusanywa. Tuko nusu ya mwaka. Inawezekana tulikuwa busy, lakini hatuna excuse, hatuna sababu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Bazuri nao umepata baraka za kuendelea, umedhaminiwa na wananchi, umeweza kuendelea na waheshimiwa hao unaendelea. Kwa hiyo hebu tuone. Mimi dhamira yangu ni kuona mkoa wa Kagera unakuwa mkoa kinara kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani, kuziba mianya yote, fedha zikusanywe kama zilivyokusudiwa na zitumike kwa jinsi bajeti ilivyojipangia. Lakini la kwanza linaanza na makusanyo, na hiyo ndio jeuri ya halmashauri. Hakuna makusanyo, hakuna halmashauri. Mtakuwa mnakaa hapa mnapoteza tu nguvu na nini bure. Lakini tukiweza kusimamia vizuri makusanyo, ndio nguvu ya halmashauri kufanya majukumu mbalimbali ya maendeleo nje ya bajeti kuu ya serikali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe baraza lako sana katika kipindi hiki kinachokuja kuanzia sasa, tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye kukusanya mapato ya ndani ya halmashauri, na kwa nguvu hizo hizo tukasimamie mapato ya halmashauri katika matumizi ya miradi iliyokusudiwa. Tujitahidi sana tusizalishe kwa njia yoyote ile hoja za matumizi katika baraza hili. Tufute zilizokuwepo na tusizalishe hoja mpya. Kwa wenzangu watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, naomba muwe makini kusoma alama za nyakati. Mambo yamebadilika sana. Saizi ni utumishi uliotukuka, hakuna ubosi.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mtumishi ashiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mapato katika eneo lake yanakusanywa kwa vizuri na yanawasilishwa serikalini ili yaweze kutumika kwa mujibu wa bajeti. Kwa hiyo maeneo yote ya halmashauri ya Karagwe, mimi natoa wito kwa waheshimiwa pia madiwani kama mkuu wa mkoa alivyosema, tushirikiane nao. Wao wanaweza kabaini vyanzo au utoroshaji wa aina yote wa mapato, lakini tukishikamana kati ya timu yangu ya mapato na timu ya waheshimiwa madiwani kwa maeneo yao, basi tutahakikisha kwamba mapato hayapotei na yanapatikana. Na halmashauri bila mapato kimsingi hamna halmashauri.
Mimi naitwa Wallace Mashanda, ni diwani wa kata ya Nyaishozi, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya Karagwe. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka tuanze nacho ni kutengeneza strategic plan itakayotuongoza kwa miaka 5. Mpango mkakati wa halmashauri kwa miaka 5, ambao katika mpango mkakati ule tutakuwa tunatoa vipande vya mipango kila mwaka, tunaikata katika miaka 5. Kwa hiyo tunakuwa na strategic plan yenye vipaumbele, ndio kazi yetu ya kwanza. Na vipaumbele vitakuwa katika sekta za elimu, afya, maji, barabara, kilimo, Utunzaji wa mazingira, makundi maalum kuyaweza kuyainua na kadhalika.